Hatimaye mtoto Brigita aliyeokotwa yuko vizuri. Mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amewasihi wanawake kutowatupa watoto na kuwaomba wawe wavumilivu wanapokumbana na stress za kubeba mimba na malezi. Hii ni baada ya mzazi mmoja ambaye hajafahamika kumtupa mtoto wake katika kijiji cha Kanangu wilayani Korogwe Mei 16 mwaka 2023. DC Jokate amesema baada ya kuokotwa mtoto huyo alipelekwa kituo cha afya Mkumbala na kuhamishiwa hospitali ya wilaya ya Makunga ambako aliendelea kupata matibabu na sasa afya yake imeimarika. Amepelekwa kituo cha kulelea watoto yatima Ilente wilayani Lushoto. DC Jokate amesema mtoto amepewa jina la Brigita Usawi wa Korogwe, jina la DMO Korogwe vijijini, wakati wanawake wengine wakiwa wanatafuta watoto wapo ambao Mungu amewabariki watoto ila wanawatupa, na wasinafahamu kuwa stress ni nyingi zinazoambatana na kubeba mimba na malezi, lakini baraka aliyoitupa Mungu ya kuleta kiumbe chake duniani naona ni thawabu na zawadi kubwa kuliko changamoto tunazozipitia katika maisha ya mama. Tukaze mwendo, Mungu mwenyewe huleta baraka zake kupitia kwa malaika hawa na vizazi vyetu. Kwa atakayeguswa kuchangia mahitaji ya mtoto Brigita, tafadhali wasiliana na afisa ustawi wetu wa halmashauri ya Korogwe vijijini kupitia namba 0712 275585. Ni taarifa kutoka huko Korogwe. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amewasihi wanawake kutowatupa watoto na kuwaomba wawe wavumilivu wanapokumbana na stresi na kubeba mimba na malezi. Hii ni baada ya mzazi mmoja ambaye hajafahamika mpaka hivi sasa kumtupa mtoto wake katika kijiji cha Kwinangu wilayani Korogwe Mei 16 mwaka 2023. Na watu kadhaa wamenusurika kifo katika mtaa wa Mlala wilayani Babati mkoani Manyara kufuatia nyumba ya serikali ambao wanaishi watumishi wa halmashauri mke na mume kuwaka moto na kuteketeza vitu vyote vilivyomo ndani ya nyumba hiyo. Kuongea na shuhuda aitwaye Osante Osea, mimi naishi jirani hapa. Wakati moto unaanza nilipewa taarifa na mtoto wangu kwamba kwenye nyumba ya mzee kuna moto unawaka. Nikaenda kujaribu kutoa vitu, lakini moto ukaanza kuwa mkubwa na moshi kutanda. Nikaanza kuwatafuta zimamoto. Wakati huo huo mtoto mlemavu alikuwa ndani anashindwa kujua cha kufanya, ndipo nikamshika na kumtoa nje. Baada ya kuwapigia zimamoto walikuja kwa wakati, lakini walishindwa kuudhibiti moto huo. Baada ya gari kuishiwa maji, aliyowazalimu kuondoka tena kwenda kutafuta maji, wakati huo nyumba ikiendelea kuteketea kwa moto. Kwa upande wake, Inspekta Misieki Lindasalo kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Manyara alisema baada ya wao kufika walikuta moto umeshakuwa mkubwa, ambapo hatua hiyo ya aina ya matirio yaliyotumika katika ujenzi wa nyumba hiyo ilikuwa ni vigumu kuudhibiti moto huo. Tulihitaji maji mengi sana kuuzuia moto kulingana na aina ya matirio mbao, lakini kwa bahati mbaya mkoa wetu una gari moja tu la kuzimia moto na umbali wa kujazia maji ni kilomita 10 na lina uwezo wa kubeba lita 4,000 za maji na lita 500 za kemikali maalum za kuzimia moto. Kwa hiyo kwa presha iliyokuwa inatumika ilikuwa inachukua dakika 10 maji kuisha. Kwa hiyo ilitubidi kufuata kwenda kutafuta tena, na tungekuwa na gari mbili pengine tungeweza kuudhibiti huu moto. Ila hakuna chochote ambacho tumeweza kukiokoa, ila zaidi tumedhibiti moto usiende kwa majirani wengine, huku chanzo cha awali cha moto huu kikiwa bado hakijafahamika. Wa wilaya Ilemela Hassan Masala amewataka wamiliki wa baa na hoteli jijini Mwanza kuzingatia sheria na kanuni za uendeshaji wa biashara zao, kwani kukiuka kufanya hivyo kuzalisha kelele sumbufu kutafanya waendelee kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa taratibu za Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Akiongea kwa niaba ya RC wa Mwanza DC Masala amesema uongozi wa mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na NEMC Mei 5 mwaka 2023 Walifanya kaguzi 50 kwa wafanyabiashara wa hoteli na baa kubaini maeneo 31 ya biashara hizo kwenda kinyume na sheria, hivyo kuchukuliwa hatua kali, kupewa maelekezo na kudhibiti kelele sumbufu. Maeneo ya biashara yaliyobainika kukiuka sheria yametozwa faini ya shilingi milioni 2, huku waliotozwa milioni 5 wakiwa na kelele waliobainika kuwa sugu kwa kuzalisha kelele sumbufu licha ya kuonywa mara kadhaa, wamefanikiwa kuweka vifaa maalum vya kudhibiti kelele. Jumla ya baa 3 kati ya 31 za mkoani Mwanza tayari zimekamilisha kulipa faini na kufuatia miongozo ya NEMC, hivyo wamepatiwa vibali vya kuendesha shughuli zao. Itakumbukwa Mei 19 mwaka 2023 wamiliki wa baa na hoteli jijini Mwanza walikutana kwa pamoja kujadili agizo la NEMC, huku baadhi wakilalamikia kifaa cha kudhibiti sauti kuwa hakiendani na maelekezo ya NEMC, na wengine walitishia kusitisha kutoa huduma hizo. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala amewataka wamiliki wa baa na hoteli jijini Mwanza kuzingatia sheria na kanuni za uendeshaji wa biashara zao, kwani kukiuka kufanya hivyo na kuzalisha kelele sumbufu kutafanya waendelee kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa taratibu za Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Na mfanyabiashara ambaye ni wakala wa miamala ya simu na kibenki mkoani Manyara Tatu Asumani amejitokeza na kuthibitika kuwa ndiye aliyeibiwa shilingi milioni 20 baada ya wahalifu kuvunja nyumbani kwake na baadaye kukamatwa na jeshi la polisi wakiwa katika nyumba ya kulala wageni. Vijana hao wawili, Mohamed Said mwenye umri wa miaka 22 na Diana Lozi mwenye umri wa miaka 20, walikamatwa wiki iliyopita na kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani Manyara kwa kosa la kukutwa na zaidi ya shilingi milioni 20 na simu 27 zinazodhaniwa kuwa mali za wizi wakiwa katika nyumba ya kulala wageni. Kisha RPC Manyara akatoa wito kwa wafanyabiashara waliovunjiwa nyumba au kuibiwa kufika katika jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu za utambuzi wa mali zao. Akiongea, Tatu Athumani amesema ulivunjwa mlango wa nyuma kwenye nyumba yake, vyumba vingine, ndipo akatoboa juu na kuanza kutembea juu kwa juu mpaka kwenye chumba chake cha biashara, akakagua drawer lakini akashindwa kuivunja sanduku, ndipo akapanda kwenye chumba kinachofuata cha pili ambacho ni bucha na kuchukua panga na shoka, akaja kuvunja sanduku na kukuta fedha hizo, huku mlango wa mbele wa biashara ukiwa hujavunjwa. Na baada ya kuangalia kwenye CCTV kamera niliona tukio lote lilivyotokea. Anashikiliwa na jeshi la polisi. Hakika ni kazi kubwa imefanywa na polisi kwa kipindi cha muda mfupi na mhalifu amepatikana, na alipongeza sana jeshi la polisi kwa jitihada zao. Kwa upande wa RPC wa Manyara George Katabasi alisema wamejiridhisha kuwa mfanyabiashara huyo ndiye aliyeibiwa fedha hizo, huku wakiendelea kubaini mitandao huo uhalifu kuwataka wafanyabiashara kuweka walinzi katika maeneo yao ya biashara. Ni taarifa kutoka huko mkoani Manyara. Hatimaye mfanyabiashara ambaye ni wakala wa miamala ya simu na kibenki mkoani Manyara Tatu Asumani amejitokeza na kuthibitisha kuwa ndiye yeye aliyeibiwa shilingi milioni 20 baada ya wahalifu kuvunja nyumbani kwake na baadaye kukutwa na jeshi la polisi wakiwa katika nyumba ya kulala wageni.